Siku hii ya wanawake duniani, sisi leo kikata ya Mji Mkuu tumeadhimisha leo tarehe 6 mwezi wa 3 2026. Lengo kuu ilikuwa ni kuwapa elimu ya jinsia na ukatili, pia kuzindua bajaji ambazo watu wenye ulemavu wamenufaika nazo kutokana na mikopo ya 10% kutoka halmashauri. Kata yetu ilikuwa ina vikundi vitano ambavyo viliomba mkopo, lakini vikundi ambavyo vilipata mkopo ni vikundi viwili, cha wanawake kimoja ambacho kilipewa milioni 12, na kingine kilikuwa ni kikundi cha watu wenye ulemavu ambacho kilipewa bajaji, wenyewe wako watatu. Kila mmoja alipata bajaji yake moja, lakini kila bajaji moja ina thamani ya shilingi milioni 11,880,000. Kwa hiyo hii yote ilikuwa ni kwamba tunazindua wanufaika wa mikopo ile 10%. Lakini lengo jingine ilikuwa ni kugawa taulo za kike kwa shule ya Nane Nane Sekondari, Mji Mkuu shule ya msingi, Nguzo na Jabali Hila. Wote hao wameweza kupewa taulo za kike. Lakini pia elimu ya kijinsia na malezi pia imetolewa. Lakini pia activity nyingine tulioifanya ni wale wawezeshaji wa kisheria wametoa elimu ya sheria na mahusiano kwa ujumla. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya siku hii ya wanawake ambayo tumeweza kuonyesha kile wanawake wanaweza kufanya au wakiwezesha wanaweza wakafanya zaidi na jamii ikanufaika kwa ujumla.
Lakini we are so proud kwa rais kuwa mwanamke, na leo tunavyoadhimisha siku ya wanawake kwa ngazi ya kata, kwa kweli tunajisikia furaha na faraja. Lakini pia tunamshukuru Stahiki Meya wetu wa Manispaa Morogoro ambaye ndiye diwani wetu wa kata ya Mji Mkuu kwa kutusapoti, kwa kutushika mkono, kwa kutuunga kwa kila jambo. Kwa kweli tunamshukuru na Mungu abarikiwe sana. Lakini niseme tu kwa ufupi, kwa siku hii ya wanawake duniani, sisi kama kata Mji Mkuu tumeienzi na tumeiadhimisha kwa kukutana na wanawake na watoto, kwa kutoa misaada ya pads, peni, mabegi kwa ajili ya kuweza kuwasapoti watoto wa kike, lakini pia vikundi ambavyo vimepata mikopo ya mkopo wetu huu wa Mama Samia, ule mkopo wa 10%, na bajaji ambazo zimepata mikopo. Tunaomba wananchi wajasiriamali wachukue mikopo waweze kuendeleza maisha yao na kuweza kujiinua kiuchumi kwa kutazama dira 2050. Kwa hiyo sisi kwa nafasi ya kipekee sana, na haswa wananchi wangu wa mtaa wa Uhuru, na wahamasisha wanawake waje wachukue mikopo na waweze kusaidia familia zao, na tuna lengo kubwa la kuinua wanawake.
Kiukweli ni furaha, ni furaha sana. Tumefurahi kwa sababu wanawake wakiwezeshwa wanaweza, na kweli hiyo tumeiona Mji Mkuu. Mheshimiwa wetu Meya wa Manispaa ya Morogoro amesapoti jambo hili kwa asilimia kubwa, kwani yeye ni mtu wa watu, ni mtu wa watu wa aina zote, rika zote. Kwa hiyo matumaini yangu mimi ni kwamba wanawake tutaendelea kuwa juu, tutaendelea kujifunza na tutakuwa wanyenyekevu, kwa sababu kila maendeleo ya mwanaume tunajua mwanamke yuko nyuma yake. Basi nasi kwa kumpa sapoti Mheshimiwa Meya, lakini pia gavana ambaye ni rafiki yangu Asma, kwa kweli nimejifunza mengi sana kupitia wakina mama. Nimeona mengi, wamependeza wakina mama, wamefurahi sana, wana nyuso za furaha hasa katika mikopo ambao wamewezeshwa kina mama. Nimeshuhudia pale zawadi mbalimbali ambazo wamepewa kama tuzo kwa kutambua mchango mkubwa wa wakina mama. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba watu wengine au wadau wengine waone tija ya siku ya mwanamke na kuweza kumkwamua zaidi na zaidi, ili mwanamke akikwamuliwa kiuchumi basi atavuta jamii kubwa, atakuwa Kuwa na uelewa mpana wa mambo mengi ambayo ni maarifa, ambayo ni maendeleo, hasa kwa mkoa wetu wa Morogoro, lakini manispaa yetu ya Morogoro.